Je, jiko langu mimi nitajua kama liko katika amani na mbali ya hatari za moto au sio?
Jiko lazima niliangalie sana.
Ehe.
Jiko lazima tuwe na kidude namna hichi, fire blanket, moto zaidi, fire blanket zaidi, blanketi la moto ni linapatikana kila pahala na ni rahisi sana na rahisi kulitumia sana, zaidi zaidi wakina mama na wafanyakazi wakati wanapika sambusa, viazi, chapati, moto ukiwaka, na imetokea sana, moto ukiwaka katika kikarango chako kile, usimwagie maji, tumia fire blanket kuizima.
Fire blanket, fire blanket, blanketi la moto. Ehe. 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 Ehe.
Kama hauna, unachukua ile taulo unaliweka kwenye maji, unaziba.
Mhm. Mhm. Una Allahu akbar.
Ukiziba umekata nini Sheikh?
Oxygen.
Umekata oxygen, umeuniga moto.
Umeuniga moto.
Ukimwaga maji inakuwa chemical reaction, ule unapasuka kama moto, unaungua uso, unaungua na nguo.
Naam. Allah La ilaha illa Allah. Allah tuepushe mbali. Allah tuepushe.
Sasa unaangalia katika jiko lako Sheikh wangu, je, gesi la kupikia liko ndani au nje?
Mhm.
Yale mawasiliano ya gesi, pipe yenyewe, siku hizi kuna sharika mbalimbali inakutengenezea pipe za safety za chuma, si zile za raba, inakuwa ina amani zaidi.
Wa ile pipe ile. Eh. Safe. Ehe. Naam, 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 naam. Naam, naam.
Pia naangalia kuka, karibu ya kuka kuna vitambaa, ile vibiriti nimeweka karibu yake, nimeweka mbali watoto wasije wakaja wakachezea.
Mhm. Mhm.
Fire extinguisher iko pale, iko sehemu nzuri.
Mhm.
Naangalia pia sababu zozote ya mafuta yako pahala pazuri, mbali na kuka, mbali na moto.
Mhm.
Hayo mambo yote nikiangalia kimacho, kifahamu, nikajua kila kitu kiko sawa, hapo nakuwa nimeshapona na najua kwamba jiko langu liko katika usalama.
Aha. Katika usalama.